Vizuri, na maana yake ni kwamba ununuzi wa umma lazima uzingatie sheria, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea ndani ya serikali na sekta ya umma kwa ujumla. Kwa hiyo nilipenda niwapongeze kwa kweli, ninathamini sana kazi hii nzuri mliofanya na mmeendelea kuifanya kila mwaka. Hii tuwapongeze kwa kweli. Unajua, kujua ugonjwa wako peke yake ni hatua nzuri sana ya kupona. Usipojua unaumwa nini, basi utapona, utaponaje? Lakini pia niwapongeze kwa hatua ambazo mmechukua kutokana na taarifa zilizopita, lakini pia taarifa ambazo ziko katika taarifa hii ambayo mmeiwasilisha rasmi. Nawashukuru pia kwamba mmeendelea kuzingatia matakwa ya sheria katika kuiwasilisha. Ni muhimu sasa tunapokwenda mbele yapate tiba, na ningependa pia yale ambayo ni jukumu la moja kwa moja la PPRA na board, haya kuanzia sasa yasimamiwe kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo nikianza na lile la kiwango cha kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma. Mmesema vizuri, yamekuwa yanafanyika mafunzo, lakini nisisitize tena, taasisi zote na nyinyi muwasimamie, muhakikishe wanafanya mafunzo ya kujenga uwezo, lazima tuendelee nayo. Lakini pia ukaguzi wa mara kwa mara, hii ni muhimu. Lakini mimi nilijifunza kwamba kama mtu anafanya kosa lakini hakuna kinachotokea, hatutapata tiba. Kwa hiyo ningependa kuona hatua za kinidhamu kwa wahusika zinachukuliwa. Accounting officers wachukue nafasi yao pale ambapo kuna watu ambao wamevunja sheria, wamevunja taratibu za ununuzi. Wahusika wachukuliwe hatua za kiutawala, za kinidhamu, na hata wale ambao inabidi wapelekwe kwenye vyombo vya sheria ifanyike mara moja. La sivyo, maana yake ni kwamba itabidi accounting officers wenyewe wawajibike. Kuna hili kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ameliwekea msisitizo toka alipoanza awamu yake ya uongozi: rushwa. Na rushwa katika miradi ya serikali, kwa taarifa hii ambayo mmeiwasilisha ya kuongezeka kwa viashiria vya rushwa, taasisi 13, miradi 98 yenye viashiria vingi. Mimi hapa rai ni kwa ndugu zangu wa TAKUKURU, wakamilishe uchunguzi haraka ili hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwasilisha ni jambo moja, lakini ni vizuri pia kufuatilia kwa karibu ili TAKUKURU nayo ifanye kazi yake. Mwaka unapita tumepeleka taarifa, hapana. Na bahati nzuri tuna uongozi mpya. Mimi napenda kuamini kabisa kwamba uongozi mpya wa PCCB utatoa kipaumbele cha juu katika kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna viashiria vingi vya rushwa vinafanyiwa kazi.
Hatutasita kuchukua hatua pale inapopasa kufanya hivyo, kwa sababu tunaamini yote haya maelekezo uliyoyatoa ni kuboresha utendaji wetu na kuboresha utendaji wa serikali na taasisi za umma na mashirika ya umma ili taifa liweze likapata manufaa zaidi ya hayo tunayoyafanya. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu napenda nikushukuru tena na tena, tunatiwa moyo sana. Asante sana.